Jambo lingine la muhimu ni kuwa wapo baadhi ya watu ambao wanasibishwa na da'wa, ikiwa watu watatahadharishwa kutokamana na wazushi, utawasikia wale wasengenya watu. La, la, hii haingii katika ghiba ya jahil, hii haingii katika ghiba, hii yaonyesha jahil ya kutofahamu. Eti wanaovyuoni wao kazi yao kusema fulani kadha fulani kadha, na ndio ukaona vitabu vya salaf vingi wameandika kuhusu ilmu rijal, na ndio watu wakajua hadith dhaif na sahih, kwa kuwa wameambiwa fulani huyu katika dini yake yuko kadha wa kadha, watu wakawacha kupokea. Inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Na utajuaje wanaofaa na wasiofaa bila ya ilmu aljarh wa ta'dil? Kwa hivyo aljarh wa ta'dil ni katika nusha lilumma, ni nasiha, wala usidanganywe wewe eti mtu akazungumza kuwa wale wazungumza wazushi, kwa hivyo wale wasengenya. Hii yaonyesha wewe kuwa akili yako ndogo, bado haijafahamu ilmu kisawasawa, kwa sababu ziko sehemu ambazo yajuzu jambo kama hilo, haswa katika masala ya kuwa ni mubtadi. Na watu wa bid'a huu mlango wataka kuufunga kwa sababu wajijua kuwa ikiwa jarha hataipata leo, kesho ataipata. In lam najrahu al-yawm ghadan najrahu, kama qala Sheikh Muqbil, kama si leo atajeruhiwa kesho. Kwa hivyo ana wasiwasi kwa sasa afanye nini? Jamaa sengenya wale, watizame wale wasengenya, ili nini? Ajihami na bid'a zake alizozizua. Sasa wewe utakaofanya bid'a kisha watu wanyamaze, wasiwaambie Waislamu msimsikize yule. Na wengine huja na irhab fikri. Irhab fikri sijui mwahitaji Kiswahili, yaani ugaidi wa kifikra, sio? Na Kiingereza wasemaje? Waingereza wanyamaza kimya. Tuendeleeni sisi tunajua Kiswahili yetu. Ugaidi wa kifikra kivipi? Utakuta mtu yozungumza na kusema kuwa hawa watu kazi yao kutaja makosa ya watu, kazi yao kutafuta aibu za watu tu. Hawa wajiona wao ndio watu wa peponi peke yao, hakuna kama wao, wana ujbu, wajiona wao, sio? Mshawasikia wakisema hivyo baadhi aljuhala. Wajua shida iliyokuwa ni kuwa mtu aje apande mimbar na bado hajafahamu elimu kisawasawa. Afadhali azungumze kwa kadri ya kile anachokifahamu tosha, usiingilie mambo zaidi, kwa sababu wewe unayesema hivyo, kwa mfano ukasema hao wana makosa ya watu tu, wao wajiona wao ndio watu wa peponi, wewe sasa wazungumza nini? Si wewe wazungumza wao? Si wewe pia waingia katika ile kosa unalizungumza hapo kwenye mimbar? Ikiwa ni kosa, sasa wewe wamzungumza nani? Si wewe wazungumza hawa? Sasa watarajia wale pia wakunyamazie wewe, sio? Na yale makosa unayofanya, na wewe uko ndani ya makosa, ikiwa hiyo ni makosa. Sio tuelewana? Kwa hivyo ni halali kwako wewe kuwazungumza wao, lakini wao wakiwazungumza watu wa batil wana ujubu, wajiona hakuna kama wao, na hakuna kitu cha waumiza ahlul bid'ah kama ilmu aljarh wa ta'dil. Hawaipendi sana, hawapendi kabisa, kwa sababu ndiyo inaofanya tamayuz baina ahli sunna na ahlul bid'ah, na hii tamyiz ndio wanaoichukia ahli. Kwa nini wale hawataki kuchanganyikana na sisi? Kwa nini hatutangamani na sisi? Nenda kaulize nyuki kwa nini hawakai na nzi. Wakikujibu sisi tutakujibu. Tafuta nyuki, mwambie nyuki kwa nini wewe ukae na nzi, ili mtengeze asali moja cocktail nzuri, sio? Sisi kutangamana na watu wa bid'a ni sawasawa na kuweka nyuki na nzi katika mzinga mmoja. Pale ndani kutatoka atomic bomb. Yani bimaana wale watakaokula ile asali itakuwa mauti, mkufa. Sasa sisi twaiogopa asali ile, tunataka asali yetu hiyo safi kabisa, haina matatizo yoyote. Kwa hivyo ukitaka kujua kwa nini salafiyun nyinyi ahli sunna hamtaki kutangamana na watu, sisi mfano wetu twasema ni kama nyuki alikaa lini na nzi katika mzinga mmoja. Ukaona nzi atua mahali pachafu pachafu, kisha aje kwenye mzinga wetu, tutamfukuza. Haiwezekani kwa ahlu sunna wa kikweli kutangamana na watu wa bid'a. Lazima waweke, watajua lini kama wao ni watu wa bid'a ikiwa wewe utatangamana na wao? Lazima ujiweke kando, watu wajue da'wa yako ni hii. Qul hadhihi sabili, iko wazi kabisa njia yangu. Ad'u ila Allahi ala basiratin Ana wa man ittaba'ani. Na hii ndio njia ya salafu salih, walikuwa wakiwaweka wazi watu wa bid'a na wakikaa kando na wao na wala hawatangamani na wao. Ibn Umar alipoelezwa kuhusu Qadaria akasema, akhbirhum annani bari'un minhum wa hum buraa'u minni, waambie wao wako mbali na mimi na mimi niko mbali na wao, siko na wao, kwa bid'a ya qadar walioizua wao. Wao wakazua bid'a ya qadar, wakae kando na sisi tuko kando. Huu ni mfumo wa masahaba waliokuwa nao tangu enzi hizo na salafu salih. Wangapi ukiwa wakisema la tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumrida, musikae na watu wa bid'a. Sasa haya maneno ya salaf, eti chaja kijitu hapa kije kiseme kuwa hawataki kukaa na watu wengine, ndio wadhihirisha kuwa sisi ndio salafiyun kikweli, kwa sababu salaf wasema nini? La tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumrida. Ukitaka maradhi ya moyo nenda kakae na watu wa bid'a. Na ndio pale Abu Musa radhiyallahu anhu akasema, au yoyote katika salaf katika sahaba akasema, la an ujalisa alyahud wan-nasara ahabbu ilayya min an ujalisa sahib bid'a, afadhali nikae na myahudi na mnasara kuliko mzushi. Kwa nini? Asema yule namjua asili yake ni kafiri, hawezi kuniathiri. Ama huyu mubtadi' ni Muislamu, kwa hivyo aweza kunikanganya katika dini yangu nikawa sijielewi. La an akula ma'a yahudi au nasrani ahabbu ilayya min an akula ma'a sahibi bid'atin yumridu qalbi. Mmoja akasema afadhali nile na myahudi na mnasara. Leo kayasema maneno watasema nini? Si maneno yangu, ni maneno ya salaf katika kutahadharisha watu kukaa na nani? Na watu wa bid'a. Polepole mtasema tukae na hawa, tukae na hawa, mwisho masufi, mwisho itakusha nini? Hata mashia ndugu zetu, sio? Mwisho itakushia huko, mwisho italegea ile kamba mpaka itakuwa mashia pia ndugu zetu. Kwa nini tuwatenga? Si tukae na wao? Na huko ndiko wanakoelekea hizbiyun. Ndivyo walivyofikia Ikhwanul Muslimun. Walianza polepole hawa hawa, mwisho mpaka manasara wakawachukua, mpaka mashia wakawaingiza ndani. Kwa hivyo ni hatari na ni wajib juu ya maduati wa haki kutahadharisha dhidi ya watu wa nani? Watu wa bid'a. Hii ni wajib. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Ukificha wapata dhambi, ukificha waingia katika aya ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun, waingia katika laana. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, waingia katika wa'id ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun. Ili usiingie kwenye laana, ni wajibu utahadharishe watu kutokamana na kila hatari, na miongoni mwa hatari kubwa ni ahlul bid'a wal ahwa. Umeeleweka hapo? Allahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilayk.